Bwana, katika pita pita zetu tumekutana na Juma Ikangaa. Wengi wanamkumbuka sana baada ya jana kijana wetu Geay kufanya vizuri. Sasa bwana, tuna penalty tano, nataka uzipangue penalty tano.
Penalti tano.
Ilikuwaje siku ambayo kwa mara ya kwanza ulishinda nafasi ya pili mashindano ya Boston?
Kwa kweli siku ile ya kwanza nilipokuwa mshindi wa pili, yani niliona nilishangiliwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu yale mashindano kabla sijaenda pale, ule muda wao wa kushinda ulikuwa wa chini sana, saa 2 dakika 10, 11, 12. Lakini nilipoenda pale, yani ile amsha amsha niliyoifanya, mwendo ulikuwa ni mkali kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nilipomaliza pale, yani njia nzima nilikuwa nashangiliwa mimi tu, nilikuwa nasikia Juma Ikangaa, Juma Ikangaa, Juma Ikangaa, Juma Ikangaa. Kwa hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya amsha amsha mpaka hivi leo ile marathon inavutia wachezaji wengi wazuri, na leo mchezaji wa kwetu kutoka taifa letu, kutoka Arusha, sisi wana michezo, hasa mimi mwenyewe na wengine ambao wanaochipukia, nafikiri wanafurahia. Hata nyinyi waandishi wa habari mnafurahia, na nyinyi watangazaji mnachombeza huko.
Mtu wa kwanza kupigia simu alikuwa nani? Na wewe mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa nani baada ya kushinda? Oh, 88.
Mwaka huo nilipofika tu baada ya kumaliza kukimbia hiyo marathon, nimeenda chumbani kwangu nikakuta fax imetoka kwa waziri wa utamaduni ambaye alikuwa ni Mama Fatuma Said Ali. Fax imewekwa kwenye meza yangu, nikaisoma, nikafurahi. Na kwenye press pia, baada ya nani, baada ya yale mashindano nimerudi chumbani, nimeoga, kulikuwa na press. Kwa nini umefanya vizuri na nini? Wakanisomea ile fax. Kwa hiyo nikafurahi na nikafurahi kwamba Mheshimiwa Waziri amerecognize yani huu ushindi ambao ni wa Tanzania kama alivyofanya Mheshimiwa Rais wa leo.
Penalty ya tatu. Muda huo ulikuwa umeoa, una mchumba na
Nilikuwa nimeshaoa mimi baada tu ya kutoka Egypt nikaoa. Nilikuwa nimeoa na nilikuwa na watoto wawili mapacha wa kike.
baada ya kupata umaarufu ulipata usumbufu bila shaka wa kimahusiano. Labda nyumbani ukaona umekuwa maarufu sana na baadhi ya walimbwende kipindi hicho, Juma Ikangaa, Juma Ikangaa.
Hapana, sikutaka kubadilika. Niliyemuoa ndio huyo huyo ambaye alinifaa. Kwa hiyo sikutaka kupepesa macho kulia, kushoto na nyuma. Alafu kumbuka wakati ule lilikuja likaingia lile gonjwa ambalo halina tiba wala chanjo. Kwa hiyo nilikuwa mwoga isije ikaonekana labda hili tatizo nimelipotea huko nje. Hapana. Na mpaka leo kama mnavyoona, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nataka tufahamu Boston kuna hela. Kuna kitu gani unakikumbuka mpaka leo ulifanyia kutokana na
Nilizopata Boston ambayo leo naona ni mshindi wa pili anapata 75. Ni kama imebadilika. Mshindi wa kwanza wakati ule alikuwa 150,000, mimi nilipata 100,000. Kwa hiyo zile hela nilikuja nazo njiani katika utaratibu unaokubalika, nikajenga nyumba moja kubwa iko Tabata kule. Na ingine iko Arusha, na ingine iko hapa Mbezi. Mbezi, hii Mbezi ya kuelekea huko. Kuna nyumba ya ghorofa pale ambaye ndio ni asset kwangu na kuinvest, watu wamepanga, ndivyo ninavyoishi kwa kupata hela hiyo.
kuna kitu gani cha thamani ambacho cha kama kijana muda huo ulikinunua kwa ajili ya kujifurahisha tu kwa sababu umepata kitita kikubwa cha fedha?
Nilinunua Nissan Patrol ambayo ukija pale nyumbani huwa unaiona ipo mpaka leo na nimeitunza kweli kweli. Kumbuka nina Mercedes Benz kutoka New York City Marathon. Ile ilikuwa ni prize man, ilikuwa ni prize.
Bwana.
Unamzungumziaje Geay baada ya ushindi huu ambao umeupata na nini hasa kinakuvutia kwake?
Kinachonivutia kwanza ni umbo lake. Ni mrefu na anajua kulitumia zile long strides.